Na kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 5 tumeona vema kwanza tueleze kile ambacho tumekifanya ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni kwa maana ya shughuli za maendeleo ambazo zimetekelezwa ikiwa ni ahadi au utekelezaji wa ahadi ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 kwa maana ya mwaka 2015 2020. Mambo ya msingi haya tumeyaweka kwenye namna mbili ya kuyawasilisha na baadaye kuwakabidhi Chama cha Mapinduzi ambao ndio walitupa dhamana na ridhaa sisi kuitekeleza ilani kwa niaba yao kwa kipindi hiki cha miaka 5. Kwanza, awamu ya kwanza ni hii ambayo tunaendelea nayo, ambayo sasa mimi naifanya kwa sababu mimi kwa dhamana ni ndio kamisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo sasa hivi ninakabidhi miradi kwa chama ngazi ya wilaya, lakini Jumamosi na Jumapili kwa maana ya tarehe 20 na 21, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Christian Makonda atafanya na kuendesha zoezi la msingi la kutembelea miradi yote ya maendeleo ndani ya wilaya ya Kinondoni. Kwa maana ya tarehe 20 itakuwa jimbo la Kawe na tarehe 21 itakuwa jimbo la Kinondoni. Huko atafanya zoezi la msingi la kukabidhi miradi ya maendeleo ambayo tulipewa jukumu la kuitekeleza na Chama cha Mapinduzi ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani yake. Sasa itakuwa ni jukumu la kuikabidhi kwa chama ambacho ndicho chenye ilani, ambacho ndicho kilitupa dhamana ya kuitekeleza miradi husika. Na zoezi hilo litafanywa kama nilivyosema kwa hizo siku mbili. Sasa nilitaka kabla ya niseme miradi ambayo itatembelewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatembelea miradi kadhaa kwa siku zote mbili. Ya kwanza atatembelea mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo inajengwa Mabwepande nje kidogo ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa nini tunajenga Mabwepande hospitali hiyo na kwa nini tulifanya uamuzi huo? Kama mnavyojua, serikali mwaka 2016 ilichukua uamuzi wa kuzipandisha hadhi hospitali zote zilizokuwa za wilaya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tukianza na Mwananyamala, tukienda Amana na baadaye ile ya Temeke. Baada ya kuzipandisha hadhi kuwa hospitali za rufaa za mikoa, na wakati huo mwanzo ilikuwa ndio hospitali za wilaya, ikiwa hii Mwananyamala ndio hospitali ya wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni iliona busara ni kuanzisha ujenzi wa hospitali yake. Na kwa hiyo ujenzi wa hospitali yake, kwa sababu Mwananyamala ipo huku katikati ya mji, na kwa sababu tayari huku katikati kulikuwa na mpango wa ujenzi wa vituo vya afya ambavyo tayari kadhaa vimeshakamilika, ikiwemo kituo cha afya Kigogo, lakini kukiongezea uwezo kituo cha afya cha Tandale na cha Magomeni na pia cha Kijitonyama, na kuongeza zahanati kubwa ambazo ni za kisasa zina uwezo wa kutoa huduma ya kujifungulia kwa kina mama ambayo tumeijenga Msasani, tunamalizia nyingine hapa katikati Magomeni na nyingine tunaijenga kata ya Makumbusho, kwa sababu tayari mifumo ya utoaji huduma huku katikati ilikuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo tukaona vema tupeleke pembezoni mwa wilaya ambako kule mifumo ilikuwa bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo tunaijenga katika eneo linaitwa Mabwepande, kwenye kata ya Mabwepande, ambako huko nako tumetengeneza miundombinu support wezeshi ya kuwezesha kuwa ile hospitali ni referral ya level ya vituo vya afya na zahanati zilizopo pembezoni. Kwa hiyo ina zahanati 7 kule pembeni ambazo nazo tunaziboresha, ikiwemo Mbopo ambako tumejenga wodi ya huduma ya mama na mtoto, Bunju ambako tunajenga kituo cha afya na sasa hivi kiko kwenye hatua ya upauaji na tunaamini mpaka mwezi wa 8 kitakuwa kimekamilika. Kuna Mpiji kwenye zahanati ya kisasa, tuna Madale na maeneo mengine. Kwa hiyo hizi zote ziwe ni hospitali wezeshi ambazo zinaiwezesha hospitali ya wilaya inayojengwa Mabwepande kuwa na uwezo wa kupokea wagonjwa wale ambao wanahitaji huduma za kibingwa. Na hospitali hii tunaijenga kwa bilioni 2.4, bilioni 2 na milioni 400. Na sasa hivi tuko kwenye hatua ya finishing, Ni jengo la gorofa 3 4, yani 1 plus 3 juu. Na kwa hiyo hatua ya ukamilishaji inaendelea, lakini tayari OPD wagonjwa wa nje wameshaanza kupewa huduma kwenye eneo hilo. Lakini pia tutatembelea mradi wa shule ya ambayo tumeijenga maalum kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 kwa wasichana. Ipo kule kule pembezoni eneo la Mabwepande, inaitwa Tumaini Girls, Mabwepande Tumaini Girls, ambayo nayo tumeijenga kwa shilingi bilioni 2. Hii shule imekamilika, imejengwa kwa sababu tunajua changamoto ya mabinti kwenye elimu. Kwa hiyo tuliiweka kwenye eneo ambalo kwa kweli ni salama, liko pembezoni, lina utulivu wa kutosha, lakini tumejenga miundombinu ya madarasa, maabara, maktaba, bwalo na uzio pamoja na nyumba kadhaa za walimu pale pale, ili kuwe na watu ambao wanakaa na walimu muda wote kwenye eneo hilo na wanafunzi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni shule imekamilika na pia tutaenda kuikabidhi shule hiyo, kumkabidhi Mheshimiwa RC ili RC atumie muda wake sasa kukabidhi kwa chama ngazi ya mkoa. Pia tutaenda kutembelea kiwanda cha kuchakata taka kilichopo Mabwepande. Kiwanda hiki ni kiwanda cha kwanza kwenye wilaya zote nchini. Kiwanda hiki kina faida tatu kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba kiwanda hiki kina capacity ya kuchukua taka zote ambazo tunazizalisha ndani ya wilaya yetu, na si ajabu hata maeneo mengine ya wilaya. Kikipokea zile taka kina process kuwa mbolea, na baadaye maana yake tunazalisha product ambayo itatokana na hizo taka. Kwa hiyo tutakuwa tunazitumia taka kuwa kwa faida. Kwa hiyo mbolea sasa itakwenda kusaidia shughuli nyingine za maendeleo hasa kwenye sekta ya kilimo nchini. Na kiwanda hiki kinajengwa kwa shilingi bilioni 5.5 na kiko almost asilimia 80 sasa ya ujenzi. Kwa hiyo kiko kwenye mwisho kabisa. Tunaamini mpaka mwezi wa 8 wa 9 kiwanda hichi kitakuwa kimekamilika kabisa. Lakini pia tutatembelea kituo cha afya Bunju. Kituo cha afya hicho ambacho nimesema sasa hivi kiko kwenye hatua ya upauaji, majengo yote yamesha panda juu, nacho tutatembelea kwa ajili ya kukagua maendeleo yake, lakini pia kukabidhi kwa chama kilichotupa jukumu la kusimamia na kutekeleza ilani ya uchaguzi. Baada ya hapo tutaenda kwenye ujenzi wa matanki 5 ya maji. Mradi huu unasimamiwa na wenzetu wa DAWASA na awamu ya kwanza wamefanya ujenzi wa matanki 5. Tanki moja lina uwezo wa kuchukua lita milioni 5 na mengine 4 kila moja lita milioni 6-6. Haya matanki yapo, moja liko upande wa Bagamoyo, lakini manne yako upande wa wilaya yetu ya Kinondoni. La kwanza liko Mabwepande, la pili liko Wazo, la tatu liko Salasala na la nne liko Makongo. Kwa hiyo haya matanki yanarahisisha changamoto ya muda mrefu ya jiji letu na hasa wilaya yetu ya Kinondoni ya ukosefu wa maji. Kwa hiyo yameenda kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Na sasa hivi angalau hali si mbaya, ingawa wale watu waliopo kwenye miinuko bado walikuwa wana changamoto. Tuishukuru serikali chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, ametoa shilingi bilioni 74 kwa ajili ya kuhakikisha yale maeneo ambayo haya matanki hayafiki na yenyewe yanafikishiwa maji. Kwa hiyo tutaenda kuona na kile kinachofanyika na hizo fedha bilioni 74 kwa ajili ya kuendelea kutatua changamoto ya maji kwa wananchi wetu. Na huo mradi pia utapitiwa na kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia na wenyewe utakabidhiwa kwa chama. Kingine ni zahanati ya Mikoroshini. Hii zahanati ndio nimeielezea hapa, miongoni mwa zahanati tatu za kisasa ambazo zimejengwa. Hii imekamilika, iko kwenye kata ya Msasani na yenyewe imeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tutapita pale kuona. Tunaposema ya kisasa ni maana yake ina facilities nyingi zinazotaka kukaribiana na kituo cha afya. Zile huduma zinazotolewa kwenye kituo cha afya na hapa pia kwa kiwango hicho, ingawa kinaweza kikawa kinapungua kutokana na maeneo au ukubwa wa ikama, lakini na chenyewe kinakuwa na huduma zinazokaribiana. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza kwa jimbo la Kawe, hii ndio miradi ambayo itatembelewa na kukabidhiwa kwa chama ngazi ya mkoa. Siku ya pili ambayo tutatembelea jimbo la Kinondoni, Tutakuwa na miradi pia kama 8-9 hivi. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa kiwanja cha mpira pamoja na maduka ya biashara unaofanyika kwenye kata ya Kijitonyama eneo la Mwenge. Ujenzi huu unagharimu fedha za mapato ya ndani ya manispaa bilioni 4.5. Tayari ujenzi unaendelea, fedha yote ipo, ilishatengwa kwenye bajeti na ipo, na tutakwenda kuukabidhi mradi kwamba ni miongoni mwa miradi ambayo iliahidiwa na chama na sasa utekelezaji wake unaendelea vizuri. Tunaamini mpaka mwezi wa 8 mwishoni mradi huu utakuwa umekamilika tayari kwa kuanza matumizi. Lakini pia tutaenda kukabidhi na kutembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge kwenye kata hiyo hiyo ya Kijitonyama. Na mradi huu pia unagharimu bilioni 2.5 na hizi ni fedha za mapato ya ndani ya manispaa. Mradi huu pale Mwenge unahusisha stendi ya daladala, lakini pia kutakuwa na stendi ya bajaji, kutakuwa na maeneo ya wafanyabiashara wadogo na eneo kwa ajili ya maduka. Tunategemea kuwa na maduka zaidi ya 300. Na tumeweka wote mnajua Mwenge ndio eneo ambalo wakina mama wote sasa hivi wanaotaka kupendeza wanaenda kusukia nywele zao pale kwa kiwango kikubwa. Sasa ukiwaona wanaposukwa wanasuka sana sana wanafanyia ususi kwenye vibaraza vya nyumba za watu. Kwa hiyo sisi tumejenga jengo ambalo litakuwa na eneo maalum juu kwa ajili ya huduma ya wakina mama hawa kufanyia shughuli za ususi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni eneo ambalo litakuwa zuri. Na kipindi cha miaka 5 tumetumia shilingi bilioni 223 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na kwa wilaya yetu sisi ndio pekee ambao kwa asilimia 60 ambazo ni maelekezo kwamba zielekezwe kwenye miradi ya maendeleo tunazipeleka kwa asilimia 100, ile asilimia 60 yote. Lete maneno.
Na kwa jina naitwa Ali Thabiti na natokea na Zone ya Mtwara, lakini kwenye blog ya Mjini. Mimi nilikuwa na swali moja. Umeweza kuzungumzia swala zima la shule za sekondari za kidato cha tano na cha sita ambao kwa sasa hivi zimepatikana mbili, lakini pia shule za sekondari pia ziko sita katika wilaya ya Kinondoni. Pale Msasani kupo kuna ile shule ya elimu maalum.
Maalum, yes.
Pengine nitaka nifahamu mikakati yenu ikoje katika kuangalia swala la elimu maalum kwa watu wenye mahitaji maalum, hususani kwa watu wenye ulemavu kwenye wilaya ya Kinondoni.
Ni kweli kabisa. Kwanza ni kushukuru kwamba unajua kwamba tayari sisi tuna shule na ni ya muda mrefu inayotoa elimu maalum ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Moja ya kitu cha msingi ambacho tumeendelea kukifanya pale, kwanza kabisa inapoitwa maalum maana yake inatoa elimu kwa watu maalum. Wale watu maalum ni watu ambao wana changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto za ulemavu wa viungo, changamoto ya ulemavu wa uoni na changamoto nyingine mbalimbali. Tunachoendelea nacho ni kuhakikisha kila mwaka tunatenga bajeti kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya utoaji elimu kwa makundi hayo maalum na kuboresha miundombinu ya shule yetu ile. Kama ulienda miaka 5 iliyopita, ukienda sasa utajua mwenyewe. Kwanza ilikuwa na changamoto ya kutuhamisha maji, na kwa hiyo ilikuwa ni kero kubwa kwa wanafunzi wetu ambao wanaitumia shule ile kujiendeleza kielimu. Lakini sasa ile changamoto tumeitatua. Tumeendelea kuongeza vyumba vya madarasa, tumeendelea kuongeza walimu wenye ujuzi wa kutosha kutoa elimu maalum kwa wanafunzi maalum ili kuhakikisha na wao wanatumia na wanapata haki ya kupata elimu sawa na watu au wanafunzi wengine. Kwa hilo ni kuhakikishie tutaendelea kila mwaka kutenga fedha kwa ajili ya kuendelea kuiboresha shule hiyo. Na pale tutapokuwa na idadi kubwa ya wanafunzi kwenye ile shule tukahitaji kuongeza shule nyingine, tutaongeza kwa sababu ndio wajibu wetu. Mbona mniulizi naenda kugombea wapi jamani? Si ndio kwa wakati kenyewe na watania bwana.
Eh?
Lipo kama lipo lacha.
Eh? Mimi sasa nikitumwa na zaidi ya chama kitakuwa nini eh? Nikienda wanawake lazima nimetumwa na mfumo eh? 10% eh? Ah, sasa hiyo tunaifanya vizuri sana, wewe unajua. Si ndio wilaya pekee tumeweka mfumo inakatwa automatically kwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa 10% bila kuigusa wala kupitia kokote. Eh? Kwa kipindi chote, ngoja ninawaambia watakupa ile taarifa, watakupatia.
Lakini nayo ilikuwa nzuri zaidi kama ungezungumzia.
Oh, basi huyu wa Global TV alinifanya nikawa namwangalia.